Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Tokea Ramadhani ianze tunacho kitabu chetu, somo sio kitabu, somo la fiqh sira. Lengo ni kwa ajili ya kuitikia wito kuelekea yaliko mabadiliko ya jamii. Kama mnavyoelewa, mtafaruku wa malezi, mtafaruku baina ya mtu na mtu, mtafaruku baina ya shekh na shekhe na mambo kadhaa. Kwa hiyo lengo la somo hili ni ili jamii tupate kufaidika moja kwa moja. Tuliona tusome somo hili na tumeshaanza tayari utangulizi wake. Somo ni ndefu, haiwezekani Ramadhani tumalize hata kama tutachukua siku zote. Somo laendelea hapa na laendelea Masjid Mbuyuni. Masjid Mbuyuni ni siku mbili, Alhamisi na Ijumaa. Hapa ni Jumatatu na Jumatano. Kule utaendelea mlango na huku utaendelea mlango. Kila mlango wa somo hili wajitegemea kabisa. Kule tumedili na maariki Rasul, tutashughulikia kule maariki Rasul, vita alivyopigana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndio ambavyo tutashughulikia huko Masjid Mbuyuni. Ama hapa itabidi tudili na mwanzo wa somo. Kule tumeanza katikati, mlango wa 5, na hapa tutaanza mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza wenyewe ni kuhusu kuzaliwa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla hatukufika kuzaliwa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ipo haja tuashirie baadhi ya matukio yaliyokuweko kabla ya kuzaliwa Rasul. Haja hiyo ipo kubwa. Kwa nini haja hiyo ikawepo? Maana kuna mambo kadhaa watu huyadai kwamba yafanyika kutokana na mafunzo ya Uislamu, ili hali Uislamu ulikuja kumkomboa mwanadamu. Lakini huwezi ukaelewa ni jinsi gani Uislamu ulimkomboa mwanadamu mpaka kwanza uwe waelewa hali ipi iliyokuweko enzi hizo kabla ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni ishara ishara tu zikiwa ni dira ambazo zitakusaidia huko tuendako, hasa hasa katika mlango wa mambo yepi Uislamu umeyafanyia walimwengu, lakini walimwengu wamedai kufumba macho kana kwamba Uislamu haukulifanya jambo. Wanachotizama ni zile kasoro mbili tatu zinazotokana na wafuasi wa dini hii, hazitokani na mafunzo ya dini hii, bali zatokana na wafuasi wa dini hii. Hivyo tunaashiria kabisa dola ya Urumi tukiwa katika mlango wa civilization. Roman Empire ni ishara tu. Kabla ya Uislamu walikuwa wana power, na ndio ilikuwa dola ya kwanza Katika kuiathiri dunia. Dola hii imeathiri dunia kiuchumi, kiutawala, hata kiitikadi. Hivyo hapana budi tuashirie baadhi ya vitu. Kwa hiyo dola hii ilikuwa inatawala Greek ya sasa hivi, Uyunani, na ilikuwa imeathiri eneo kubwa tu la Balkan, Ulaya. Ilikuwa ina power ndani ya bara la Asia. Bara la Asia lenyewe ikiathiri sana dola ya Suria ya sasa hivi na Misri na Filistini, Palestina. Hali kadhalika ilikuwa kwenye Dead Sea. Ama kuhusu athari yake ndani ya bara la Afrika, dola hii ilikuwa imetawala eneo lote la kaskazini mwa Afrika, Misri, Libya, Tunis, Maghrib al-Arab, Morocco, na mji mkuu wao ulikuwa unaitwa Konstantinia. Ipo haja tunakueleza, ipo haja uelewe japo kwa mukhtasari. Moja hilo, na pili, usitosheke na haya tutayoyatoa hapa, bali tunakualika ukija hapa njoo na kalamu kabisa na karatasi, utaandika baadhi ya pwendi zako. Hizo pwendi zitakuwa ni dira ya sub researches, utafiti wa ziada unaokwenda kuufanya. Maana sisi tutaashiria tu biashara kutokana na huko tunakolenga jamii elekee. Hivyo uwezekano mkubwa upo kabisa, huenda ishara tutazozitoa zisikutosheleze wewe, utaenda kukamilisha research huko. Masri walikuwa wameitawala na ilikuwa Egypt ndio inategemewa kuwa ndio mfuko wa kiuchumi, na walihakikisha wameiteka Misri. Mapato yote ya Misri area yalikuwa yanaelekea Konstantinia. Ama kuhusu eneo la Suria, walikuwa wamelitawala, sio kulitawala tu, bali kulikuwa kunatokeza baadhi ya watu waliokuwa hawakubali kutawalika. Sasa swala hili lilipelekea watumie nguvu zisizokuwa za kawaida, nguvu za ziada, kama mnavyoelewa wazi inavyokuwa katika nchi ambazo kwamba zinaamua kuyatawala maeneo. Hivyo Suria ilifikia hadi raia wa kawaida kuwauza watoto kwa kodi iliyokuwa wanatozwa kwa nguvu, na wenyewe hawana pahala pengine pa kutegemea mapato, wakaishia kuwauza watoto. Hivyo ndani ya area hiyo palikuwa pana biashara ya watumwa, biashara nzuri sana tu ya watumwa ilikuwa inaendelea katika eneo hilo, na biashara ilikuwa ni halali, maana kupitia biashara hiyo ndiko walikokuwa wakipata shilingi mbili tatu kwa ajili ya kwenda kumlipa mtawala.
Mrumi. Hapo walichukua siasa ya fariku tasud, divide and rule, kuwagawa watu wapate kuwatawala vilivyo. Hivyo yule ambaye aliyekuwa ni mtumwa alijikuta tokea utotoni kwake ni mtumwa na atakufa ni mtumwa. Alinyimwa haki, hata haki ya kwenda shule, alinyimwa haki, hata haki ya kumiliki binafsi, kuoa, alikuwa hana haki ya kuoa au kuolewa. Hii ndiyo hali ya Warumi walivyokuwa wanaathiri eneo zima katika maeneo ya Waarabu ili wapate kuwatawala. Ni ishara tu. Hali kadhalika lilikuweko dola jingine, basi kemba ya dola la Kifursi. Ipo haja kubwa tena, asipuuze mtu. Haja kubwa ipo upate kuelewa dola hili, maana dola hili hadi leo hii laendelea kuwepo na misingi ile ile ya enzi hizo, ingawa imevishwa joho la Uislamu. Kivipi? Na kuomba usubiri, tutabainisha pwendi baada ya pwendi tukielekea huko. Hawa walikuwa na athari kubwa tu kijeshi, kiuendeshaji na kiitikadi. Katika itikadi walizokuwa nazo watu hawa ni kutukuza vile alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiabudu madini, na katika madini kitu kilichokuwa kikiongoza ni moto. Kwa hiyo walikuwa wanauabudu moto. Samanini, katika madini kitu kilichokuwa kikiongoza ni maji. Kwa hiyo walikuwa wanaabudu maji na kuyatakasa maji, yakifuatiwa na moto. Na katika itikadi zao ni kwamba vitu hivi haiombe viishi au viwe jirani, moto kuwa jirani na maji. Kwa nini maji yasiyo jirani na moto? Maana katika vitu vilivyokuwa vikiabudiwa na kutakaswa ni moto. Sasa moto ukikutana na maji utazimika. Hiyo itikadi yao hii waliokuwa nayo imeanzishwa na jamaa mmoja anaitwa Mani. Huyu jamaa alikuja na itikadi hiyo mnamo mwanzo wa karne ya tatu baada ya Nabii Isa kuondoka dunia. Akafuatiwa na jamaa mwingine akaja na itikadi ya kutaka kuwakomboa watu. Itikadi hiyo ilikuja karne ya tano baada ya Mani kwa karne mbili. Huyu alikuja na fikra ya kutaka kuwakomboa watu, lakini kuwakomboa kwenyewe kulipelekea maandamano mengi ya shamiri katika dola hili na wizi wa ngawira. Yeye sera yake ni kwamba uko huru kulifanya lolote. Sera hii ilipelekea Watu kuandamana, watu kudai wanalodai kwa njia wanaoitaka wao, na ilizidi, maji yalizidi kuingia chumvi hapo ilipokuwa kila mtu alikuwa yu huru kumteka mke yeyote atayemuona njiani. Ukiwahi kumuona wamteka, na mnaelewa kinachoendelea ni mtu kubakwa tu. Kwa hiyo waliendelea na itikadi zao hizo, jambo lililopelekea athari ya dini za mbingu, yani athari ya dini aliyokuja nayo Nabii Isa, athari ya dini aliyokuja nayo Nabii Musa, athari zikapotea kabisa. Maana dini yao ilikuwa ni dini ya kuabudu jua, mwezi, madini, maji, moto, vitu vinavyotengenezwa, na wakaacha ibada ya yule aliyevitengeneza. Watawala wao walikuwa wanahukumu kwa mirathi, kwa kurithiana, jambo ambalo limepelekea hadi leo hii ukipiga miwani Iran wameondoka na miondoko hiyo hiyo mpaka leo. Maana ukisikia Persian Empire ni Irani ndio inayokusudiwa kwa sasa hivi, na Irani ndio iliyovaa itikadi hizi, na hadi leo Irani inazisafirisha kuelekea duniani. Vipi? Kama sisi usubirie, tutakueleza. Dola ya tatu au third civilization ambayo ilikuwa ikiathiri dunia enzi hizo ni Indian civilization, hadhara ya Kihindi. Watu hawa nao halikadhalika walikuwa na itikadi zao na walifanya hizo itikadi zao ndio kanuni na mwongozo, kwa lugha ya leo katiba itayowaongoza wao. Hakuna anayesahau sera za Wahindi, tunaishi nao hapa mabaniani. Hatuzungumzii Muhindi kwa ngozi aliyonayo, hapana, twazungumzia Muhindi itikadi. Maana yule ambaye ni Muislamu ni Muislamu moja kwa moja, wala hana habari na itikadi walizonazo. Kwa hiyo watu hawa walikuwa na ubaguzi wa hali ya juu, wakibaguana wao kwa wao. Sikueleze mtu kutoka eneo jingine, ndio kabisa. Mpaka hivi sasa chembe hii ya umwinyi ipo mbali hata katika jamii yetu ya Kiislamu katika baadhi ya maeneo ya Wahindi. Allah insha Allah atujalie yeyote aliyeamua kuivaa dini awe kaivaa dini kilila na kuepuka na mila iliyokuwa siyo mila aliyokuja naye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hivyo palikuwa tofauti kubwa baina ya matabaka ya kijamii katika Indian civilization. Nao hali kadhalika walikuwa na watumwa, hali kadhalika walikuwa na daraja la kati au la mwisho, jambo lililopelekea katika jamii yao walijikuta wana madaraja mane rasmi. Daraja kuu kuliko madaraja yote ni daraja la makuhani.
Na walioamua kuitawalisha dini ndani ya maisha yao, yani wale wenye kusimamia masuala ya kutia maiti moto. Hili ndilo daraja ambalo kwamba lilikuwa lipo top, daraja la juu sana, na ndilo daraja lililokuwa likisimamia mfumo mzima wa uendeshaji wa maisha katika jamii ya Kihindi. Ama daraja la pili ni daraja la wapiganaji wa vita, wenye kuhami Indian system isiathiriwe na strange civilization, tamaduni geni zinazoingia katika eneo la himaya yao. Daraja la tatu ni daraja la wakulima. Hawa walikuwa wana muhimu mkubwa sana ndani ya jamii ya Kihindi, maana walikuwa wanategemewa hata na watawala wenyewe. Haikuwezekana mtawala atawale bila kula. Kumbe haepuki kuwa na mahusiano mazuri na wamiliki wa mashamba. Kwa hiyo wanapouza mazao yao, wanapolima na mazao yakaenda sokoni, walikuwa wakifanya biashara, jambo lililopelekea hata kwa baadhi ya siku wakijikuta msimu biashara imezorota, basi walikuwa wakitoka katika maeneo yao kuendea maeneo mengine kwa ajili ya kuuza bidhaa zao. Na daraja la mwisho kabisa lilikuwa daraja la wahudumu. Hili ndilo lilikuwa daraja la mwisho kabisa la wahudumu, wachukuzi wa mizigo, waajiriwa wa madukani. Kama tunavyoelewa wazi, hawa mabosi wa Kihindi anavyokutuma, kabla hukumaliza hili alilokutuma akuomba ufanye jengine, kabla hujamaliza la pili aanzisha la tatu, kabla ya la, hakuna anayesahau hali hii. Kwa hiyo hawa walikuwa ni watu dhalili, na hii hali ya hadhara hii, hali ya civilization hii ndio iliyowapelekea Wahindi hadi sasa hivi ni wachache katika Wahindi wenye kuwaheshimu watu waajiriwa, ni wachache mno. Kwa hiyo hizi ni ishara zitazomsaidia mtu huko aelekee yako nyumbani asiepuke kufanya baadhi ya research kwa vitu ambavyo vitamsaidia katika safari yetu tuendako. Maana malengo ya kitabu ni kutaka kubainisha kwa nini hasa jamii ya Kiislamu ikaelekea huko ilikoelekea leo, inafanyiwa uadui duniani kote, hata binafsi katika maeneo yao binafsi. Uadui hawakutosheka na uadui wanapofanyiwa nje ya maeneo yao, wanafatiwa hasa katika maeneo yao kufanyiwa uadui. Kwa hiyo tutakubainishia mambo yanayopelekea uadui huo uweko na mambo ambayo tunatarajia yaweza yakawa ni ufumbuzi wa uadui husika, hata tupate salama ya hapa duniani na huko tunakoelekea akhera. Hivyo tumeashiria baadhi ya mambo ambayo kwamba yalikuwa yanaathiri dunia enzi hizo kabla ya kuzaliwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Katika mambo pia yaliyokuwa yanapelekea athari ni swala la itikadi duniani. Duniani zilikuwepo itikadi kadhaa, na itikadi zenyewe zilikuwa zikihamiwa na hizi hadhara tatu tulizoziashiria. Tumeashiria Roman civilization, tumeashiria Persic civilization, tumemalizia na Indian civilization. Hizi hadhara tatu, tamaduni tatu hizi ndizo zilizokuwa zikihami baadhi ya itikadi, hivyo hatuna budi kuashiria itikadi zenyewe. Ama kuhusu Roman civilization, wao walikuwa wanahami itikadi iliyodaiwa yatokana na Nabii Isa. Hivyo lolote lile lililokuwa likimuhusu Nabii Isa, kwa bahati mbaya, kwa vitu wasivyokuwa na dalili navyo, wao ndio walivyokuwa wakivitetea. Lakini pamoja na kuvitetea, watawala walivyokuwa wakienda mbio wakiwa na lengo la kutaka kuthibitisha tawala zao zisiingie kasoro, ilipelekea hata itikadi aliyokuja nayo Nabii Isa ipotoshwe kimaksudi. Maana moja ya mambo aliyokuja nayo Nabii Isa ni kuweko usawa baina ya tajiri na maskini, ni kuweko usawa baina ya waliozaliwa, ni kuweko usawa baina ya mtawala na mtawaliwa. Sasa ukisema usawa baina ya mtawala na mtawaliwa, ina maana kumbe mtawala asikukame, asikufanye wewe ndiye kitega uchumi, bali uwe ni huru kama ulivyozaliwa tumboni kwa mama yako, usijefanywa mtumwa. Na hali ya kuwa Roman Empire tumeshaashiria mambo yepi waliokuwa wanawafanyia watu wa maeneo ya Suria. Tumeashiria Roman Empire mambo gani waliokuwa wakiyafanya kwa watu wa Egypt. Sasa hapo unatarajia kuna kuhubiri tena usawa baina ya watu wawili, mzungu kutoka kwao aliyekuja kuwatawala Waarabu katika maeneo yao? Haiwezekani. Sasa walipotosha dini hii, hiyo dini aliyokuja nayo Nabii Isa, kiasi ambacho kwamba wakatumia fursa iliyojitokeza. Fursa yenyewe ni ipi? Ni kwamba Nabii Isa hakuamrisha wafuasi wake kuandika chochote, maana alikuwa aelewa fika kwamba amekuja special kwa ajili ya watu maalum, na anaelewa kwamba baada yake atakuja mtume mwingine atakayekuja kuhitimisha utume. Kumbe palikuwa hapana haja ya yeye kuwaamrisha watu waandike jambo, ile hali hakuja na jipya. Sasa watu wafuasi wake baada ya Nabii Isa kuondoka walisomesha na wakaelimisha. Katika swala la kuelimisha, Walijikuta hawaepuki kuandika. Kuandika kwenyewe.